Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Karibu. Leo nataka ujiulize maswali haya kama kweli ni mtu ambaye umechukuliwa kuingizwa kwenye rebound relationship au mahusiano ya mtu yaliyovunjika. Ni yawezekana wewe ni mwanaume au ni mwanamke, kwamba umekaribishwa au umetongozwa au umewekwa kwenye mahusiano na mtu ambaye amevunja mahusiano yake ya mwanzo. Sasa wewe kama ni mhanga ambaye umeingia kwenye mahusiano mapya baada ya mtu fulani kuvunja mahusiano, lazima uwe tayari kujiuliza maswali haya manne. Usipoweza kuyajibu na kuyapatia majibu sahihi yatakayokusaidia, basi amini kwamba haya mahusiano ulionayo ni sumu, yatakupotezea thamani, yatakuumiza na mwisho wa mwisho utajuta maisha yako yote. Swali la kwanza kabisa ambalo unatakiwa ujiulize ni kwamba je, are my needs being met in this dynamics? Je, mahitaji yangu ya msingi yanatimizwa kwenye haya mahusiano? Mahitaji ya kihisia, mahitaji ya kimwili, mahitaji ya kihuduma unayapata? Au ni mtu ambaye anakuja na confusing idea? Ni mtu ambaye bado amemshikilia ex wake? Je, ni mtu ambaye anakutreat vizuri au ni mtu ambaye anakuumiza? Kwa ukiona hauthaminiki, ina maana hapo bado mahusiano hayo hayakufai. It's better angalia upande wa pili. Lakini cha pili, lazima ujiulize, je, does this person have a capacity for kind of connection I want? Je, huyu mtu ambaye ameachana na mpenzi wako sasa yuko na mimi, je, ni mtu ambaye anatengeneza ile connection, ule ukaribu, ile connection, ile bond ninayohitaji, au na nina mapungufu, kuna kitu bado napungukiwa? Connection ile, je, inaniconnect mimi na hisi kama napata furaha kwenye kile kitu, au ni mtu ambaye connection yake bado anamwaza ex wake? Jiulize hilo swali. Ukiona bado haupati ile connection na nguvu ya ukaribu na huyo mtu, basi jua unacheleweshwa na utaumizwa. Lakini cha tatu, jiulize, do I feel lonely in this relationship? Unaweza ujikute upo kwenye mahusiano lakini bado ni mpweke. Ulishawahi kuona kwamba unaishi na mpenzi lakini bado unaishi naye ni kama geresha, unaishi naye yani kihisia hayuko na wewe, kimwili hayuko na wewe, kimawazo hayuko na wewe. Sasa unaweza ushangae tu kwamba umeingia kwenye mahusiano na mtu ambaye ameachana na mpenzi wake lakini bado anamkumbuka. Ina maana hisia zake zote zipo kwa yule, na wewe hana hisia juu yako, amekuweka kama garasha ndani. Lazima ujiulize maswali usije ukawa unateswa. Lakini kitu cha nne au swali la nne la kujiuliza, is there any third person in this relationship? Jiulize, je, kuna mtu wa tatu kwenye haya mahusiano? Nikiwa na maana gani? Mnapokuwa kwenye mahusiano mnakuwa watu wawili tu, mwanamke na mwanaume. Lakini jiulize, je, kuna mtu wa tatu ambaye ni ex bado ana take high priority, bado ana be considered? Je, bado anazungumziwa, anatangulizwa, anapewa kipaumbele kwenye haya mahusiano mapya? Ukiona ni mwanamke au ni mwanaume upo kwenye mahusiano na mtu ambaye ameachana na ex wake, lakini bado anamleta kwenye mazungumzo yenu, bado anamzungumzia, bado anamshikilia, bado ana nafasi kwenye moyo wake, jua hayo mahusiano hayakufai, yatakuumiza, yatakutesa. Si better chukua hatua mapema. Naitwa Johannes, nawapenda sana. See you on the next lesson.